Yote tunapenda kushukuru Mungu tumefika Singida salama. Ila kikubwa tumekuja Singida kupambana kupata pointi tatu muhimu kwa sababu hatupo nafasi nzuri.
Unaambia nini wapenzi na mashabiki wa Mtibwa Sugar kuelekea mchezo wenu wa kesho? Ni mgumu kama unavyosema na hamko vizuri sana, hamko vibaya sana, lakini mnawakabili Mtibwa, mnawakabili Singida ambao wanaonekana pia wako vizuri. Kwa nyie wachezaji sasa.
Kuhusu Singida kuwa vizuri, wapo vizuri, ila hata sisi pia nao tupo vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Sisi tumejipanga kuelekea mchezo wa kesho tupate pointi tatu muhimu kwa sababu hatupo nafasi nzuri sasa hivi.
Haya. Karibu.
Naam, Haruni, nimemsikia kocha wa Singida Black Stars hapa anasema malengo yao la kwanza hadi la tano ni kupata alama tatu dhidi yenu kesho. Mmefika sasa, mmekuja kucheza na Singida ambayo ina uhitaji wa alama tatu kwa kiasi kikubwa zaidi. Wachezaji huko kambini kwenye mazoezi mnautazama vipi ama mnauzungumzia vipi huo mchezo?
Kusema kocha wao kasema kupata pointi tatu kupitia kwa waandishi wa habari ni rahisi kusema, ila kesho ndo matokeo yote yatatokea kwa sababu kuongea tu ni rahisi, ila kwa kutekeleza kidogo inaweza kuwa changamoto upande wao, kwa sababu hata sisi hatupo tayari kupoteza mchezo wa kesho.
Haruni, ukiwa kama mlinzi wa kati wa Mtibwa Sugar, nikitazama hapa matokeo yenu ya mwisho katika mechi tano za mwisho, mmepoteza michezo mitatu, mmetoa sare michezo miwili. Ukiwa kama mlinzi wa kati, pengine unazungumza nini na wachezaji wenzako kuhakikisha kwamba mnailinda safu ya ulinzi katika mchezo wa kesho?
Kwangu mimi binafsi goli yani inaniumiza sana kuhusu yani kupoteza mechi na kuhusu magoli mara kwa mara, yani huwa naongea sana kwa sababu mimi wale wote safu ya ulinzi pale wote ni wakubwa kwangu. Kwa sababu kuna muda nao wananielekeza, ila kuna muda mimi naye natoa ushauri kwa mablaza zangu, bwana kuna moja mbili tatu, tunavyoendelea sasa hizi msimamo sio mzuri, bora tusiruhusu goli, lakini kule hata usipofunga kikubwa tushapata pointi moja, ila haipo hivyo, tumeruhusu sana magoli, ila naamini kwa mechi ya kesho tutarekebisha.
Unakwenda kufikia yale makosa ambayo yameonekana katika michezo iliyopita.
Ndio, naenda kumaliza kabisa, naweza nikasema.
Kila la heri.
Shukrani.